Barabara kabisa mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote pale unapotazama runinga ya Pwani. Hizi ni taarifa za Mwambao, lakini kwanza kama ilivyoada, vidokezo. Wakazi wa Mombasa wataka mashimo ya kupitisha maji taka yazibwe. Gavana Joho wataka wakazi wa Mombasa kuzingatia usafi. Maafisa wa polisi washutumiwa kwa kuwapiga wananchi huko Kilifi. Kimataifa, Nigeria yasema itawakabili Boko Haram. Na michezoni, wanataekwondo Kilifi washauriwa kujituma zaidi. Naam basi mtazamaji, karibu naungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Mwamuye. Wakazi katika kaunti ya Mombasa wameitaka serikali ya kaunti hii kuzingatia hatua ya kuziba mashimo yaliyopo pembezoni mwa barabara. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, lengo kuu la mashimo hayo ni kupitisha maji taka, lakini sasa yamekuwa tishio kwa wakazi.
Ni mashimo yaliyojengwa hususan kupitisha maji, ila tu kwa sasa yamekuwa tishio kubwa kwa jamii nzima. Mashimo yanayopatikana kando kando mwa barabara yamekuwa chanzo cha watu kulemaa kwa kuvunjika miguu au pia kupoteza maisha yao kutokana na mashimo hayo kukosa vyuma au bloki za simiti zinazopaswa kutumika kama mfuniko, hivyo basi mashimo hayo kusalia kuwa wazi. Vile vile mashimo hayo pia yamekuwa tishio kubwa pale mvua inaponyesha, kwani mtu anapokanyaga hatambui kama sehemu aliyokanyaga ina shimo au la.
The other is to get the people to realize that it can be them breaking their legs or anybody. So when they see someone stealing that thing, that cover, they should be able, first of all, to raise alarm.
Hata hivyo, imesemekana kuwa baadhi ya machuma yaliyokuwa yakitumika kufunikia mashimo hayo yamekuwa yakiibwa na kuuzwa kama vyuma vikuukuu. Imedhihirika kuwa baadhi ya mashimo hayo yanatumika kuweka takataka na maafisa wa kaunti wanaohusika na usafi wa jiji na pia wale wenye kupewa kandarasi hizo ndio wanaodhaniwa kuhusika katika kuiba mifuniko ya mashimo hayo. Kufuatia athari zinazotokana na mashimo hayo, wakazi wa kaunti ya Mombasa wamenyooshea kidole cha lawama serikali ya kaunti na kutoa maoni yafuatayo.
Hatari ya mashimo huwa mwanzo sisi madereva huwa tunapata tabu sana, maana ikigonga kama hii tuktuk yenyewe haina soko mzoba ya mbele, huwa ni hatari. Ukigonga mara kifua kinakuuma, ile mtingishiko. Na hatari nyingine ya abiria anaweza kuingia kama kuna mvua, hajui kuna shimo hapo, akaingia akavunjika mguu.
Si hali nzuri kwa sababu watu wanatumbukia katika mashimo, wanavunjika miguu. Wengine watoto wadogo wakitumbukia hapo, wengine wanapoteza hata maisha. Yamekuwa si hali nzuri. Tuwaomba serikali ya Mombasa County wajaribu sana waweze kutafuta mbinu ambayo wataweza kuziba hayo mashimo, waweke vifuniko vya kisawasawa ili yapunguze athari.
Nilikuwa navuka feri, nikuja hapa karibu hapa na the signal pale, nilikuwa mvua imenyesha, nilikuwa naendesha baiskeli, gari ilikuwa inakuja nyuma yangu, nilikuwa naipa gari nyingine mbele, na asitokee tu niingie ndani ya maji, kumbe ilikuwa kama hapo simu ilikuwa iko kubwa, nikaingia, nikaanguka mbele, baiskeli ikabaki nyuma. Niliumia sana, tena nilisikia uchungu sana.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Mombasa amewataka wakaazi kushirikiana na serikali ya kaunti katika kuhakikisha kuwa watu wenye kuiba mifuniko hiyo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
We have invested in those manholes as county, but they don't even last a day. And there's absolutely no way you're going to have an askari in every manhole to guard it. But I'm sure we can have citizens all over that can be able to help us so that those manholes that are covered, again, they're not stolen.
So there's several measures we are going to do. One is there's some legislation that is ongoing on banning of scrap dealing in the county.
Mashimo haya yaliyoko kando mwa barabara ambayo lengo kuu ni kupitisha maji, hivi sasa yamekuwa tishio kubwa, haswa ikizingatiwa kuwa yako wazi na pale mvua inaponyesha mashimo hayo huzibika na mtu kushindwa kujua iwapo sehemu anayopitia kuna shimo. Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Kwingineko, wakazi wa Mombasa wamehimizwa kuzingatia usafi katika mazingira yao kama njia mojawapo ya kuhakikisha wanakabiliana na mikurupuko ya magonjwa yanayosababishwa na uchafu. Kauli hii imetolewa na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho katika ziara yake ya dharura jijini Mombasa hii leo. Gavana Joho ameongeza kuwa usafi wa jiji la Mombasa unafaa kupewa kipaumbele ikizingatiwa kuwa jiji hili ni kivutio cha utalii, huku akitaja kuwa serikali yake inajizatiti kuhakikisha kuwa Mombasa inaonekana nadhifu. Aidha, Joho amewataka abiria na wahudumu wa magari ya usafiri kutafuta ama kutotupa taka ovyo, akitaja kuwa usafi ni jukumu la kila mwananchi, na iwapo baada ya onyo hili hakutakuwa na mabadiliko, basi watakaopatikana wakitupa takataka ovyo watakabiliwa na mkono wa sheria.
That this county really belongs to all of us. Now, citizens must also take responsibility to ensure that we have a cleaner environment. And therefore, we want to see the shop owners, the people that are doing business in the county, abide to certain regulations that will encourage a cleaner environment.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, wananchi katika kijiji cha Matangoni katika kaunti ya Kilifi wamekashifu kitendo cha maafisa wa polisi kuvamia kijiji hicho na kuwashambulia kwa madai kuwa wanawatafuta wanachama wa kundi la MRC. Wananchi hao wameeleza kuwa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kilifi walifanya uvamizi huo katika nyumba za wananchi na kuwapiga wanaume na kuwajeruhi vibaya, huku wengine wakiendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali mjini Kilifi. Mwanahabari wetu Luganje Masha na taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na Esther Kenga ambaye mwanawe alikuwa miongoni mwa wanaume ambao walishambuliwa, maafisa hao wa polisi walivunja milango na kuingia kwenye nyumba za watu bila taarifa maalum, huku wakidai kuimarisha usalama wakati wa ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama.
Walikuja tayari wakagonga milango na kuingia ndani na kumchukua mwenye humo ndani na kuanza kumpiga na kumtoa nje.
Naye Jackson Fondo ambaye aliponea chupuchupu kutokana kwa mikono ya askari hao, ameeleza kuwa alitoka nje baada ya kusikia kelele kutoka kwa wanakijiji hicho, na alipotoka nje akawashuhudia maafisa hao wakiwashambulia wakazi. Miongoni mwa wananchi waliokamatwa ni vijana waliokuwa wakifuatilia hotuba za Rais Obama hivi majuzi kwenye jumba la video.
Ni kwamba tulipokuwa tumelala usiku wa kama saa 5 hivi, askari walikuja ama tusikia tu sauti watu wakipiga nduru katika nyumba katika kijijini kwetu. Ikawa kuna kijana mmoja ambaye ameingiliwa hapo ndani. Sasa tulipotoka nje tukaangalia ni askari. Sasa kitu ambacho tulikiona pale ni kwamba walipigwa mtu na bibi yake pale ndani, wakamchukua yule bwana wakaenda naye. Zaidi tulipotaka kujua sisi wengine ambao tuko katika pale kijijini, zaidi ilikuwa ni kupigwa tu, hatuna lolote ambalo tuliweza kuelezea. Askari walikuwa wakali, wakatupiga kutufurusha mahali pale ambapo waliwashika wale wenzetu.
Ancharo mwenye umri wa miaka 18 na ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili anaeleza jinsi babake alivyoshambuliwa na maafisa hao.
Wakati nilishtuka tu mlango umegongwa, watu wameingia ndani. Sasa nilivyowaona mimi nikashtuka nikapiga nduru. Dada akauliza kuna nini? Sasa walivyoniona mimi nimepiga nduru, nikaona tu askari wamevaa tu nguo za askari kabisa, wamevaa mabunduki alafu wameshikilia pia fimbo. Wakaniambia nilale chini, nikalala chini. Nilivyolala chini wakaniambia niamke. Nilivyoamka wakanislap hapa kwa jicho mpaka wakaniumiza. So walivyoniumiza wakaingia ndani wakamchukua babangu wakamtoa nje, wakaanza kumpiga. Walimpiga hapo nje mwanzo, alafu wakaniambia atoka fuata babako. Tukaja Nikamfuata babangu, tukaja mpaka nafika njiani, wakamvua shati yenye alikuwa amevaa na nguo yenye alikuwa amejifunga, akabaki tu na shoti babangu.
Kiongozi wa kisiasa Anthony Kingi ameeleza alivyoshangazwa na tukio hilo.
Kitendo cha polisi kuingia katika nyumba kuvunja milango ya watu vijana wenyewe wamelala na kuanza kuwapiga, nafikiri ni kinyume cha sheria ya nchi hii.
Kwa sasa wakazi hao wanaisihi serikali kuingia kati na kuhakikisha jamaa zao wanaachiliwa kwani hawana hatia. Hata hivyo, makao makuu ya polisi mjini Kilifi kupitia kamanda wake Douglas Kanja wameeleza kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu madai hayo na kwamba kamishna wa kaunti ya Kilifi Joseph Keter atatoa ripoti kamili kuhusu madai hayo hivi karibuni. Luganje Masha nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya Luganje Masha napumzika kidogo, alafu nitarejea na taarifa zaidi. Lakini kama una jumbe fupi unaweza kututumia kwa nambari yetu ya 21454 au ukatutembelea katika kurasa yetu ya Facebook ambayo ni Pwani TV Kenya. Twitter ni @PwaniTV. Pia kwa taarifa hizi na video nyingine za habari za Mwambao unaweza kutembelea katika kurasa yetu ya YouTube ambayo ni Pwani TV Kenya. Usende mbali.